Tuambie vipaumbele vyako katika wilaya ya Kisarawe tangu umeingia, Happiness alivyokupa ofisi.
Kipaumbele elimu. Elimu, lakini pia kuongeza vyanzo vya mapato kwa maana ya uchumi wa Kisarawe. Na kwa nini elimu? Elimu kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaweza kufanikiwa bila kuwa na watu wenye uelewa. Kisarawe ni wilaya ambayo ina utajiri mkubwa sana. Nadhani wote tunafahamu mihogo ambayo inasifika hata Dar es Salaam kwa ubora inatoka Kisarawe. Lakini sasa tunawezaje kutumia zile fursa za kiuchumi ambazo zipo bila kuwa na wananchi ama vijana ambao wanauelewa kwamba hii ni fursa, wana ubunifu na kutumia ile fursa kweli kujikimu kwenye maisha yao na kujiletea maendeleo. Kwa hiyo sisi tumejikita kwenye elimu kwa sababu tumeona kwa nini Kisarawe imekuwa haiendelei kwa miaka mingi. Pengine elimu imekuwa kwa sababu imekuwa nyuma, imekuwa ni changamoto ya kwamba haijawawezesha wale wenyeji kuona hizi fursa na kuzitumia vizuri. Ndio.
Na mpaka sasa umefanya nini kuhakikisha kwamba unapandisha sasa hiyo elimu ya Kisarawe na kuwainua watoke pale walipokuwa?
Ndio. Nilikuta pale kulikuwa kuna mpango wa vijana wanakaa kwenye makambi. Na makambi yale yalikuwa na lengo kuongeza ufaulu wa vijana, kwa maana wakimaliza kidato chao cha 4 wakipata daraja 0 hawapati cheti.
Naam.
Hawapati cheti, lakini pia sio vyema mtu akasoma miaka 4 halafu mwisho wa siku asitoke na chochote.
Aonekane kama hakuwepo hata katika shule.
Aonekane kama hakuwepo katika shule. Kwa hiyo sisi nikasema huu mpango ni mzuri, hebu tuuboreshe.
Kwa miaka yote.
Na tukasema basi tutuite, na namshukuru Mheshimiwa mbunge, ni mheshimiwa ambaye ni muelewa sana na anaturuhusu kuwa wabunifu. Na kwa sababu anajua mwisho wa siku tuna wote tunajenga nyumba moja. Tukasema basi tuseme kwamba tunataka kutokomeza zero Kisarawe.
Zero.
Ifikapo mwaka 2020 tuseme kwamba zero zote zimepungua, kwa sababu walivyokaa makambi mwaka 2017 daraja 0 zikapungua kwa asilimia 50. Na sisi nilipofika katika wilaya ya mwaka jana mwezi wa 8, mwezi wa 9 nikakuta kwamba lazima serikali ihudumie makambi sasa kwa miezi mitatu. Kwa mara ya kwanza serikali imehudumia makambi ya wanafunzi wanaokaa kwenye masomo yao ya mwisho kwa miezi mitatu. Sasa nikasema hebu tulifanye hilo, lakini pamoja na hayo tuangalie ni jinsi gani tunaweza kuboresha miundombinu ya elimu, kwa maana ya nyumba za walimu, ofisi za walimu, vyumba vya madarasa, maabara, kama ni shule ambazo zinachanga kutoka wanafunzi 7.
Yes. Kaongeza wanafunzi 30.
37. Daraja la 0 limepungua kutoka wanafunzi 259 mpaka wanafunzi 175.